Kabisa ya kwamba tuwe na watu ambao hawana uwezo wa kufikiri nje ya boksi. Ndio maana ukiangalia mfumo wa elimu wa kwetu unataka mapinduzi makubwa sana, na unaweza ukanitazama hivi ukasema, mchungaji, mbona unaongea na hauko kwenye sekta ya elimu? Mapinduzi yanaanza kwa mdomo, baadaye yatafuata vitendo. Kwa hiyo ninarusha maneno, sijali anayenisikia ni nani. Naamini kuna ambaye atanisikiliza, hata akiangalia baadaye atakuja kunielewa, hata kama ni miaka 10, 15, 20 ijayo, I don't care. Mimi naongea ili nikufungue akili yako, maamuzi yafanyike ili nisijali. Lakini tuna shida katika mfumo ambayo inatakiwa mapinduzi makubwa yafanyike. Tunazalisha vijana ambao tumewafundisha cha kufikiri, lakini sio namna ya kufikiri. Kama hujanielewa sema rudia. Tuna shida ya kutrain watu, tuna train walimu, tuna train madaktari, tuna train wanafizikia, na katika training za vyuo ambao tunafanya katika vyuo vyetu vikuu tunawafundisha cha kufikiri, hatuwafundishi namna ya kufikiri, na hii ni hatari sana. Ngoja nikupe mfano kidogo. Mmefanya quadratic equation kwenye mathematics, si ndio hivyo eh? Ukipewa swali la quadratic equation, mtunzi wa mtihani anakuambia utumie mfumo gani kusolve. Completing au by using. Kwa hiyo kile kitendo cha kukupa swali alafu anakuguide mfumo wa kutumia kutatua, amekufundisha cha kufikiri, hajakufundisha namna ya kufikiri. Kwa hiyo tunakuwa na kizazi ambacho kitafuata hapo baadaye kitakuja kuburuzwa na magharibi, maana hakijui kufikiri. Inaanza kuingia akilini kidogo sasa eh? Ni kagumu, ila ukitoka hapa endelea kukatafakari. Yaani tembea tu hivi unaongea mwenyewe kwamba pastor alisema tunafundishwa namna ya kufikiri, tunafundishwa cha kufikiri badala ya namna ya kufikiri. Endelea kuongea tu hivyo, ubongo wako kuna saa utanasa. Unajua tunatofautiana uelewa, na hata network za mitandao zinatofautiana. Kuna 4G, kuna 3G, kuna 2G, kuna E. Ziko tofauti kabisa. Kwa hiyo sikia kidogo, sikia kidogo, sikia kidogo. Kama nitakukwaza unisamehe. Utaniuliza baadaye kwamba kwa nini ulitumia mfano huo hapa kwa Wasabato. Zamani kulikuwa hakuna saluni za kusuka. Watu walikuwa wanafundishwa kusuka nyumbani. Leo kuna saluni, kwa hiyo mtu hajui kusuka. Nimeomba samahani kabla sijatumia mfano huu. Sikia tena hii. Zamani watoto wadogo, akina sisi, zama zetu sisi, kila mtu ana zama yake. Unajua hata nzi si anaishi siku 7 amezeeka, anakufa kwa uzee. Kwa hiyo nzi wa siku 3 ni kakijana hapo kana watoto karibia 20 na ngapi hapo. Kwa hiyo naye ana zama zake. Wakati tunakuwa tulikuwa tunachukua mabox, tunatengeneza magari, tunachukua makopo ya kimbo yaliyoisha, tunatoboa, tunatumia visoda vinakuwa ni matairi. Tuko sawa eh? Tunachukua baadhi ya masalia ya kwenye miwa. Mua unapoota kuna vitu vinakauka pembezoni kule, tunavikata, tunatengeneza kitu fulani ambacho ukiweka hivi na aina fulani ya kijani, upepo ukipiga kinazunguka. Tuko sawa eh? Tunatengeneza aina ya baskeli za miti ambazo wewe mtu ambaye hujakaa milimani huwezi kunielewa. Unavizia kwenye kamlima hivi, unapanda pale juu, unaachia inaporomoka namna hiyo. Lakini leo tuna kizazi ambacho kimetengenezewa baskeli tayari kutoka China, kinakabidhiwa. Ndio maana ikisumbua anafikiria fundi, hafikirii kujaribu kutengeneza. Kama umenielewa nipungie mkono. Tunaanza kupata picha sasa. Narudia tena, si kitu kinachotokea kwa bahati, ni plani kabisa.
Yaani imepangwa kabisa. Yaani kuna majitu yamekaa mahali ambayo yanasema tutaendelea kuwa super power, tutaendelea kutawala Afrika, tutaendelea kuwatawala milele, siku zote watakuwa watumwa wetu bila wao kujijua, wanatutumikia. Ndio maana ukimuuliza kijana, umerithishwa shamba na baba yako eka 3, ikagundulika lina dhahabu, akaja mwekezaji akakwambia nakupa milioni 900 niachie shamba. Kijana nakwambia yuko sahihi, anipe 900, hata bilioni 1 anipe nikafanya changu. Ina maana hajiulizi kwa nini mwekezaji yuko tayari kutoa bilioni 1 kwa ajili ya shamba. Ni kwa sababu amejua atatengeneza nyingi. Ni kazi yako kulizuia shamba usiliuze, ili ukakae chini ujifunze kutengeneza billions kutoka kwenye shamba badala ya kumpa mwekezaji ambaye atapeleka katika nchi zao. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umeelewa. Na mimi nimeingia akilini hii hapa. Ndio maana mwanafunzi ambaye unanitazama sasa hivi huko chuo, huko UDOM, msomi mzuri kabisa, swali ambalo unajiuliza, baada ya chuo nini kinafuata? Swali la msingi unatakiwa ujiulize, baada ya hapo umemaliza degree, nini kinafuata? Wengi hapa nikiwauliza mtanijibu jibu moja ambalo linafanana, na unisamehe, naomba nikukwaze leo ili baada ya hapa ukwazuke, ukitoka hapa akili yako izunguke hivi uamue cha kufanya. Najua wote nikiuliza baada ya chuo what next, utaniambia ajira. Ni ujinga huo. Yaani kama baada ya chuo unawaza ajira, ni ujinga. Ndipo utanielewa kwamba jamaa wanatucontrol kiasi kwamba tuko kwenye cycle ya elimika, njoo nikutawale, utastaafu, nitakupa kiinua mgongo, utakufa, nitaanza kumtawala mwanao. Kanauma eh? Na ili mpaka utoke nje ya box. Ni akili, niambie ni akili gani? Msukuma analima pamba. Tuko sawa eh? Niambie ni akili gani Msukuma analima pamba alafu anakwenda kununua nguo ya pamba kutoka China? Ni akili hii kweli? Kwa nini usikae chini hivi utafakari useme hivi, huu ujinga tumeuendekeza kwa miaka mingapi? Kwa nini tusitoke nje ya box?